Danganya. Hata kama sijaambiwa vizuri kwa nini rais hakukuja na alikuwa amerespond kukuja, hata wakisema kazi ilitokezea. Mimi kuna watu hata leo, hata jana, kuanzia jana wamemsumbua rais kumwambia kwamba Waluke anakuita namna gani, angepitia kwa sisi, ndio wewe Waluke, wewe nipitie kwa hawa ndio waambie rais akuja hapa. Kwani hawa wakati niliomba kura ya nyinyi, niliuliza ruhusa kwa hawa? Si nyinyi mliniomba kura kwenu? Kwa nini iwe vitina wakisema jo ati hata hatujajua, Waluke hajajulisha sisi? Kazi yao ni kutembea na vitina na uongo na propaganda kila mahali. Rais William Ruto ni ya kila mtu, hata mwananchi kutoka pande yake, na ndio kusudi tunapenda yeye, si ati kusema ati hawa ati wao ati wakubwa. Wewe ni mkubwa, ndio tunakujua wewe ni mkubwa, lakini pia wenzako pia heshima yao. Mimi nikipiga simu niongee ama niende Ikulu niongee na rais, niko na uwezo kama mbunge ambaye alichaguliwa na hawa watu hawa. Sisi kusema ati mtu anapeleka huko ati Waluke kwa nini unaenda kwake? Unaenda Sirisia na sisi hatujajua. Kwani unajua wewe ndio ulipea mimi ruhusa ya kupewa kura? Hiyo kitu ndio inarudisha watu wa Western nyuma. Mambo ya uwivu, mambo ya ukora, mambo ya propaganda, mambo ya kutatakia wengine, mambo ya kujiona na kukula peke yao. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema. Hata rais alikubali kukuja, na hata vile tunaona hivi magari 20 zimekuwa hapa zote, mpaka wapishi, mpaka nani. Askari 500 waliletwa kwa boma yangu, wamekuja 500 soldiers walikuja kwa ajili ya rais, hawakuwa wanakuja kwa ajili ya mimi. Hata nyumba tumetolewa kwa kupanga president apangiwe mahali gani anakaa, mahali gani anakulia. Haiwezi kuwa baadaye ati rais hawezi kuja hapa. Mimi hapo nimekasirika sana na jamii ya Waluhya, sisi leaders wale ambao tuko nao Bungoma hii, viongozi ambao tuko nao Bungoma hii, sio kwa viongozi sawa sawa, sio viongozi wazuri. Na mimi sitakosa kusema, sitaogopa mtu. Mimi naogopa mwananchi ambaye alinipea kura, ndio mimi naogopa peke yake. Na sio tukipewa cheo, tunapewa cheo ya kunyanyasa watu wengine. Hiyo cheo itumie kwa kulinda nchi, kutumia wananchi wa Kenya wote na kwa heshima. Wengine hata wameangusha kaunti yetu, wengine hata wameingia kaunti ya Bungoma, watoto wetu wanakaa kama fukara, hawana chochote kwa ajili yao. Hii kaunti imeanguka kwa ajili ya hiyo, na ndio tumesema na mimi siogopi, hata niamshwe kwa usingizi, hata niwekwe kwa kaburi, mimi gavana mpya ni K K K K Nairobi.